Leo katika video hii nimekuletea orodha ya viongozi wa Afrika ambao walikuwa na mke zaidi ya mmoja. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutoweza kupitwa na video zetu. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Namba 7, Bassirou Diomaye Faye. Mtu huyu alizaliwa mnamo tarehe 25 mwezi Machi mwaka 1980 huko nchini Senegal. Mnamo tarehe 2 mwezi Aprili mwaka 2024, Bassirou Diomaye Faye aliapishwa kuwa rais mpya wa Senegal akiwa na umri wa miaka 44. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inadaiwa kuwa huyu ndiye rais mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kutokea katika nchi hiyo ya Senegal tangu ipate uhuru mnamo mwaka 1960 na ni rais wa awamu ya 5. Inaelezwa kuwa alifanikiwa kushinda zaidi ya asilimia 54.3 ya kura zote zilizopigwa. Pia ndo rais wa kwanza katika historia ya nchi hiyo kuwa na wanawake wawili ambao wote anaishi nao ikulu katika nyumba moja. Inadaiwa kuwa mnamo mwaka 2009 Bassirou Diomaye Faye alimuoa mwanamke wake wa kwanza aitwaye Mary, na wanandoa hao walifanikiwa kupata watoto wanne pamoja, ambapo watoto watatu walikuwa ni wa kiume na mmoja alikuwa wa kike. Ilipofika mwaka 2023, Bassirou Diomaye Faye aliongeza mke wa pili aitwaye Abitha ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake hapo zamani. Ili uweze kunielewa, wacha nikupe historia yao kidogo. Binti huyu alizaliwa huko Dakar, Senegal, na alisoma katika shule ya msingi ya Tal iliyoko huko Dakar. Baada ya kumaliza elimu ya msingi, alifanikiwa kuchaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari katika shule iliyoitwa Keur Massar. Baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, Abisa alikwenda kujiunga katika chuo cha Ecole Superior Polytechnique, kwa kifupi kinafahamika kama ESP, na hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 2010. Akiwa chuoni hapo, Abitha alifanikiwa kukutana na Bassirou Diomaye Faye ambaye alikuwa ndio mwalimu wake. Katika moja ya mahojiano ambayo Bassirou alifanyiwa, alidai kuwa hakuwa na mpango wa kumwoa Abitha licha ya kuwa dini yake ilimruhusu kufanya hivyo kwa kuwa yeye ni Muislamu. Lakini baada ya muda alidai kuwa alianza kuvutiwa na nidhamu yake, akili na uzuri wake. Hivyo kutokana na mambo hayo yalimfanya aanze kumpenda sana Abisa mpaka kufikia hatua ya kumuoa mnamo mwaka 2023. Mkewe wa kwanza ndo anadaiwa kuwa alichukua jukumu muhimu sana katika safari ya kisiasa ya Bassirou Diomaye Faye, kwani alikuwa naye kipindi ambacho rais huyu alikuwa hana chochote. Na kuna picha moja ambayo ilipata umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha rais huyu na mkewe wa kwanza wakiwa shambani wanalima, kipindi ambacho hawana chochote. Hivyo mkewe wa kwanza anachukuliwa kama mtu muhimu sana katika jamii ya Senegal na ni moja kati ya wanawake wenye ushawishi mkubwa sana katika nchi hiyo. Pia moja ya jambo ambalo lilikuwa likiwavutia watu wengi sana kipindi cha kampeni zake, rais huyo mara kwa mara alikuwa akionekana na wake zake wote wawili akiwa amewashika mikono. Pia katika ziara zake mara nyingi sana huwa na wake zake wote wawili, ila mkewe huyu wa pili hajafanikiwa kuzaa naye mtoto hata mmoja mpaka sasa. Namba 6, Yahya Jammeh. Mtu huyu ni mwanasiasa wa Gambia na afisa wa zamani wa jeshi. Alitawala kama kiongozi wa nchi, yaani rais, kuanzia mwaka 1994 mpaka mwaka 2017. Kiongozi huyu alikuwa ni dikteta. Wakati wa utawala wake inaelezwa kuwa kiongozi huyu alioa wanawake watatu. Hao ndio ambao walikuwa wanajulikana, ila inaelezwa kuwa alikuwa na wanawake wengine wengi sana wa nje. Baada ya kumaliza utawala wake mnamo mwaka 2017, rais huyu wa zamani wa Gambia alishutumiwa na wake zake watatu kwa madai ya kuwabaka na kuwanyanyasa kingono wakati akiwa madarakani. Namba 5, Omar Hassan Ahmed al-Bashir. Mtu huyu alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi Januari mwaka 1944. Omar alijiunga na jeshi mnamo mwaka 1980 na baada tu ya kujiunga na jeshi alionyesha uwezo mkubwa sana jeshini, jambo ambalo lilipelekea awe anapanda vyeo haraka sana. Na ilipofika mwaka 1989 Omar alifanikiwa kuwa brigedia jenerali katika jeshi la Sudani. Na baada tu ya kushika cheo hicho aliongoza kikundi cha maafisa wa kijeshi kufanya mapinduzi ya kumwondoa kiongozi wa nchi hiyo aitwaye Sadiq al-Mahdi, na mapinduzi hayo yalifanikiwa, hivyo yeye akafanikiwa kuwa kiongozi wa nchi hiyo. Ilipofika mwaka 2019 kiongozi huyu aliondolewa madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi, na baada ya kuondolewa madarakani alifikishwa mahakamani na akahukumiwa kwa makosa mbalimbali ikiwa ni pamoja na ufisadi na makosa mengine mengi. Baadaye alipatikana na hatia, hivyo akafungwa jela. Inaelezwa kuwa wakati wa utawala wake kiongozi huyu alioa wanawake wanne, ila ambao wanafahamika ni wanawake watatu. Namba 4, Jomo Kenyatta. Mtu huyu alikuwa ni mwanaharakati ambaye alikuwa akipinga utawala wa kikoloni na alikuwa ni mwanasiasa kutoka nchini Kenya. Na huyu ndiye rais wa kwanza wa nchi hiyo ambaye alitawala kuanzia mwaka 1964 mpaka mwaka 1966. Jomo Kenyatta ni baba wa aliyekuwa rais wa nchi hiyo aitwaye Uhuru Kenyatta. Inaelezwa kuwa kiongozi huyu alikuwa na wanawake wanne ambao walikuwa wanatambulika. Mkewe wa kwanza aitwaye Grace alimuoa mnamo mwaka 1919. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa kiongozi huyu alikuwa anaamini kuwa kuwa na mwanamke mmoja ni utamaduni wa Magharibi na sisi wa Afrika hatupaswi kabisa kuufuata. Hakika tutakukumbuka. Pumzika kwa amani shujaa wetu na baba yetu Jomo Kenyatta. Namba 3, Nnamdi Azikiwe. Mtu huyu anajulikana zaidi kama Zik. Alikuwa ni kiongozi wa Nigeria na ndo rais wa kwanza wa nchi hiyo na alitawala kuanzia mwaka 1963 mpaka mwaka 1966. Pia alikuwa ni gavana mkuu wa Nigeria mnamo mwaka 1960 baada ya nchi hiyo kupata uhuru wake. Na alitawala kama gavana mpaka mwaka 1963 pindi ambapo alichaguliwa kuwa rais wa kwanza wa nchi hiyo. Kiongozi huyu alikuwa na wanawake wengi sana, ila wanaotambulika ni wanawake watano. Na mkewe wa kwanza aliitwa Flora Azikiwe ambaye alifariki mnamo mwaka 1983. Namba 2, Jacob Zuma. Mtu huyu alizaliwa mnamo tarehe 12 mwezi Aprili mwaka 1942. Jacob Zuma ni mwanasiasa wa Afrika Kusini na aliwahi kuhudumu kama rais wa awamu ya 4 wa nchi hiyo kuanzia mwaka 2009 hadi ilipofika mnamo tarehe 14 mwezi Februari mwaka 2018 pindi ambapo alipojiuzulu. Kiongozi huyu alijulikana sana kwa mitaala, yaani kwa kuwa na wanawake wengi sana. Inaelezwa kuwa Jacob Zuma alikuwa akiwapendelea sana wanawake, na wakati alipokuwa rais aliwachagua wanawake awapendao yeye kushika nyadhifa mbalimbali serikalini. Inaelezwa kuwa kiongozi huyu alioa mara 7 katika maisha yake. Mkewe wa kwanza aliitwa Gertrude Sizakele ambaye alimuoa mnamo mwaka 1973, na baada ya hapo alioa mke wa pili mnamo mwaka 1982, na mwanamke huyu aliitwa Dlamini, na alikuja kutalakiana naye mnamo mwaka 1998 na wengineo wengi sana. Pia kiongozi huyu amefanikiwa kupata watoto 14 kutoka kwa wake zake hao. Namba 1, Mfalme Mswati wa tatu. Alizaliwa mnamo tarehe 19 mwezi Aprili mwaka 1968. Mtu huyu ni mfalme wa Swaziland. Tunaweza kusema kuwa huyu ndiye mfalme wa mwisho barani Afrika, kwani mpaka hivi sasa hakuna nchi yoyote ile ambayo iko chini ya utawala wa kifalme. Inaelezwa kuwa Mfalme Mswati alikuwa ni kiongozi mwenye umri mdogo zaidi duniani pindi ambapo alipopanda kiti cha enzi akiwa na umri wa miaka 18, na hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 1986, na hii ni baada ya baba yake kufariki dunia. Hivyo yeye ndio ilimbidi ashike nafasi hiyo kama mila zilivyodai. Kwa mujibu wa mila za Swaziland, mfalme wao ana mamlaka ya kumchagua mwanamke mpya ambaye ni bikira kila mwaka kutoka kwa mabikira ambao wanashiriki katika ibada ya usafi ambayo inafanyika katika jumba la kifalme. Tangu alipokuwa mfalme amefanikiwa kuoa wanawake 14 na amewapatia talaka wanawake watatu. Pia inaelezwa kuwa mpaka hivi sasa mfalme huyu ana watoto 25 na shughuli ndo kwanza bado mbichi. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment kuhusu video hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification ili usiweze kupitwa na video zetu. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine. Pia asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii.